Bwana, mara baada ya mnyama Simba kuondoshwa kwenye michuano ya Mapinduzi hapo jana, Young Africans mabingwa wananchi wametinga hatua ya fainali. Tukasema tumfuate mwamba GB 64 tusikie na nini cha kuzungumza. Kwa hiyo ndugu yangu, uko vizuri kaka?
Bwana, kwema kabisa. Mimi niko vizuri.
Umeshazoea kufungwa?
Sisi tumeshazoea. Tutafanyaje sasa? Tumeshazoea. Kwa sababu wanachohitaji tufungwe basi. Ngoja tuendelee kufungwa.
Wananchi hao wamekwenda hatua ya fainali.
Mechi jana ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri ya kuvutia. Singida wamepambana. Singida wamepambana na Yanga nao wamefanya nini? Wamepambana. Kwa hiyo mechi ilikuwa na mvuto. Yaani vuta ni kuvute, isipokuwa ni ukubwa sawa na uzoefu wa wachezaji wa Yanga ndio ulioamua nini? Ulioamua matokeo. Kwa sababu hata ule mpira ukiangalia, ule mpira umepigwa mara tatu. Sawa, umetoka nyuma umekuja kwa Pacome. Sawa, Pacome moja kwa moja ametumia akili. Sawa, ndio maana mimi kila siku napigaga kelele ninasema sawa, uhalisia Pacome sio mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye ana jicho la tatu. Akapiga penetration pass, yale amejua katikati ya mabeki. Yaani kajua kabisa baina ya beki huyu na beki huyu. Chuku hapa, hapa yuko yule nani, sijui Diallo nani sijui. Kaipitisha kati kati. Kwa hiyo alikuwa amemwangalia Max Nzengeli alipokaa, akamwangalia yuko katika on position nini side, akaipitisha mpira katikati. Speed ya Max ni kubwa, akili ni kubwa, akaenda akafanya nini? Akafunga nini? Akafunga lile goli. Lakini kiuhalisia Singida wamepambana, wamebehave kufungwa goli 1-0 na Yanga. Yanga wachezaji wanapambana, Singida wachezaji wamepambana, wote wamemwaga jasho. Isipokuwa Singida walikuwa wakishafika katika 18 ya Yanga, umakini unakuwa unafanya nini? Unakosekana. Tofauti na nani? Tofauti na Yanga. Yanga wamepata nafasi mbili, katika nafasi mbili wametumia moja. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, imebehave. Kweli mashindano ya Mapinduzi mwaka huu yamekuwa na ushindani mkubwa kutokana na NMB sawa kuwekeza katika mashindano ya nini ya Mapinduzi. Tunaushukuru uongozi wa NMB, tunaushukuru uongozi wa nini wa serikali ya Zanzibar katika kuyafanya mashindano yawe na changamoto, yawe na nini? Yawe na mvuto. Kwa hiyo amekuwa na mvuto kubwa. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zinazidi kufanya nini? Zinazidi kuondolewa. Mashindano yatakuwa bora zaidi huko tunakoelekea.
Mara nyingi GB 64 umekuwa ukimkubali Pacome Zouzoua. Tunaweza tukasema Pacome ni X factor ambao wana Simba mnamuhitaji.
Pacome ni X factor. Sumeona kama jana mechi nyingi za Yanga zinazoshindikana, Pacome huwa anafanya nini? Anaziamua. Kama mpira wa jana, sawa, Pacome asingetumia ile akili kwa sababu Yanga nao walikuwa wanashindwa kuingia ndani ya 18 ya nini ya Singida. Singida walikuwa kwa madhubuti zaidi. Lakini Pacome ametumia akili ya ziada, ameipiga pasi mita 36. Si umeelewa? Kuelekea kwenye nini? Kwenye goli. Si umeelewa? Kwa hiyo ni X factor, ni mchezaji ambaye hakuna klabu yoyote ambaye haiwezi ikakosa kumhitaji nini mchezaji mwenye design ya uchezaji kama nini kama Pacome Zouzoua. Kwa sababu kila mechi anaonekana analimwaga jasho lake, ana uwezo mkubwa, ni X factor na anamwaga jasho. Yaani vitu vyote vya kimpira anavyo. Anajua kutumia nafasi, anajua kutengeneza nafasi na anajua kutumia muda wake. Muda gani akabe, muda gani asaidie mashambulizi, muda gani aucheze mpira. Kwa hiyo Pacome sio mchezaji wa kawaida kawaida. Hilo liko wazi kabisa kwa mtu yoyote.
GB 64 baada ya mchezo wa jana, Ally Kamwe akasema ya kwamba wanakwenda kukutana na timu ambayo imekwenda kumtoa mshangazi wao ambao ni Simba Sports Club. Wao wanadai wanakwenda kulipiza kisasi juu ya kuwatoa nyie mai wenu na kusadiki ya kwamba mshangazi umeendelea kunogewa kugawa radha na utamu kwa Azam Football Club.
Mechi itakuwa ngumu, yani asichukulie kawaida kwa sababu pale kuna pesa. Kuna milioni 150 pale. Imefanya nini? Imewekwa. Kwa hiyo mashindano yanakuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma, ilikuwa milioni 20, si 15, si 40, lakini sasa hivi ni milioni 150. Yaani unaenda kuigombania ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo finali itakuwa ni ngumu. Na hawana show ndogo Azam, kwa sababu mechi ya mwisho nadhani Yanga alifungwa na Azam. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Yaani asichukulie kama vile alofanya nini anavyotarajia. Alafu ajue kabisa anaenda kucheza na Ibenge. Yanga bado hajakutana na nani? Na Ibenge. Ndio kwa mara ya kwanza wanaenda kukutana naye. Na Ibenge amekuwa anaisumbua sana Yanga. Sawa, sio akiwa Azam tu, hata akiwa Al Hilal Omdurman bado Ibenge alikuwa anaisumbua Yanga. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo itaamuliwa na ujuzi wa nini wa makocha. Yaani ufundi ndio utakaoenda kuamua nini mechi. Yaani mbinu bora zitakazotoka kwa mwalimu na aina ya wachezaji wewe watakavyotumia mbinu zake, sawa, ndipo atakapoweza kupata nini matokeo. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana.
Sawa, Jimmy, wewe ni mtu ambaye wakati wa dirisha la usajili, dirisha kubwa, tulizungumza mengi kuhusiana na kikosi cha Young Africans na ukawakataa baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao kwa sasa wanaachana nao. Young Africans ni kama wameshtuka, wamekwenda Uganda, wanakwenda Angola. Dep Allan Okello, inasemekana dili la Allan Okello limekwisha kutiki.
Hii ndio dalili ya uongozi bora. Kiongozi bora unapoteleza, sawa, unatakiwa Uyaondoe yale makosa yako. Kwa hiyo anachokifanya engineer sasa hivi ni kwenda kuapprove wana Yanga kwamba kweli huku nilikosea, sasa ninakwenda huku. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji ambao wanatajwa kwenye tetesi, kama atawapata basi atakuwa ameziba mapengo yake. Lakini usajili ni kitu kingine na performance ni kitu kingine. Anaweza akaja hapa Okello bado asiwe na good performance. Hapa alishakuja Juma Balinya akiwa mfungaji bora, akiwa MVP wa ligi ya Uganda, akaja akachemka hapa, akacheza nusu msimu, Yanga wakamtoa. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mungu tu hao wachezaji wanaofanya nini, wanaokuja. Lakini kwa aina ya uongozi anaofanya engineer kweli ni sahihi, yuko sahihi, kwa sababu usajili amefeli. Yaani hiyo iko wazi na tulimwambia kabisa kwamba huu usajili ulioleta hamna kitu. Umeelewa bwana? Yule Conte, ukija Kouma, ukija hiyo Doumbia, ukija Andrew Boyeli, Yanga wachezaji wale alichemka. Sana watu wa mpira tulivyoangalia wale wachezaji tulivyopekua profile zao tukagundua kabisa kwamba hapa engineer amefanya nini? Amechemka. Kwa hiyo kama ataleta wachezaji wengine ina maana ni yeye sasa anaenda kuapprove, sawa eh? Na mashabiki wake kwamba kweli nilikosea, kwa hiyo ninafanya nini? Ninakuja na ujio mpya. Kwa hiyo huu ujio mpya sasa anatakiwa aombe Mungu wachezaji wapambane wapate kukliki ili aweze kuwafanya nini, kuapprove kwamba kweli nilikosea. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kivingine na niko sahihi. Kwa hiyo kama atampata Allan Okello, Allan Okello ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa Uganda, ni regular starter, ni panga pangua. Na vile vile ni panga pangua, ni regular starter ya timu ya nini? Ya timu ya Vipers. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana magoli takriban 8, ana assist 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namba zake zinafanya nini? Zinasomeka. Na hii ndio imekuwa chachu, umeona bwana ya uongozi wa Yanga katika kufanya vizuri, kwa sababu wanachukua wachezaji ambao tayari wana nini? Wana muonekano. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani amefanya kitu kizuri.
Lakini mnyama alikuwa anahitaji naye kumchukua Allan Okello. Mnyama akafeli wapi? Young Africans Engineer Hersi kakwea pipa mpaka Uganda na dili limekamilika. Mnyama anafeli wapi?
Ni aina ya uongozi tuliokuwa nao. Ni aina ya uongozi tuliokuwa nao. Mimi nadhani huko nyuma, sawa, nyongozi tulizokuwa nazo zilizopita huko nyuma zilikuwa ziko vizuri sana. Wakimuhitaji mchezaji, sawa, tunafanya nini? Tunampata. Simba tulikuwa tuna behave kama timu kubwa. Miquissone ametusumbua, tulikuja tulimpata. Si umeelewa? Chama alitusumbua, Power Dynamo tumempiga tumekafani tukampata. Si umeelewa? Kipindi cha Hanspop marehemu, na tangu aondoke Hanspop unaona kila kitu kinaenda nini? Kinaenda ovyo. Sawa eh? Ukija Meddie Kagere tulimuona kabisa anacheza Gor Mahia, yuko vizuri, alikuja mpaka hapa. Sawa, amesumbua kimataifa. Ukienda Kaya Francis Kayata Nyambula Kijiko naye alisumbua. Tukaja tukampata Onyango. Yaani wachezaji walikuwa wanasajiliwa wakiwa na muonekano kabisa kwenye vilabu vyao, wanafanya nini? Wanatumika. Tofauti na wachezaji tunaoletwa sasa hivi. Unaletewa mchezaji hujawahi hata kumuona. Wanaenda wanapekuliwa pekuliwa. Umeelewa? Lakini hii inategemea na nini? Na aina ya uongozi tuliofanya nini? Tuliokuwa nao. Lakini kikubwa viongozi wanatakiwa wajitathmini na wajitambue. Sawa, tunatakiwa tupate wachezaji ambao tayari wameshafanya kitu katika vilabu vyao ili wakija waingie moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kikosi. Ukiangalia usajili wa mwaka huu amefanya Fadlu Davids. Sawa eh? Wachezaji waliokuja ni wachezaji bora. Kwa sababu sajili za Simba zote dirisha kubwa zimekliki. Isipokuwa wachezaji wanakuja na profaili zao. Kila muda unavyozidi kwenda wakiwa wanaendelea kuitumikia Simba, profaili zile zinafanya nini? Zinashuka. Kwa hiyo hapa huwezi ukamlaumu mchezaji tu peke yake. Anayemlea mchezaji ni nani? Lakini wachezaji wa mwaka huu wameletwa wachezaji wana ubora wao, na sio wachezaji walioletwa, hata waliokuwepo ndani bado profaili zao zinafanya nini? Zinazidi kudrop. Leo kwa mfano ukimzungumzia Jean Charles Ahoua, ni mchezaji ambaye profaili yake imetengenezwa ndani ya Simba. Ni top scorer, ni MVP wa ligi yetu ya Tanzania. Lakini muangalie sasa hivi hata goli 2 hana, goli 3 hana msimu huu, si ndio? Ukimwangalia Mpanzu Elia Kibisawala kamaliza msimu wa mwaka jana ametupeleka finali, lakini msimu huu haeleweki anachezaji. Kwa hiyo ni aina ya uongozi tuliokuwa nao katika kuwasimamia hawa wachezaji. Yaani shida ndio iko hapo. Hata ukimchukua huyu Allan Okello sababu ukimleta Simba, still anawezekana akaja kuwa tofauti na vile ambavyo angeenda kuchezea Yanga au angeenda kuchezea timu nyingine.
Ni kama unaikatia tamaa timu yako jibi mapema sana, mechi 4 jibi sema.
Inaonyesha, umeelewa? Yaani dalili za mvua ni nini? Ni mawingu. Wewe unapoona mawingu tayari lazima utafute mwamvuli wako uweke attention. Kama mkulima anaenda kuanza kuandaa shamba, kashaona dalili zinafanya nini? Za mvua zinaanza kuonekana. Dalili za mvua ni mawingu na miungurumo. Umeelewa? Kwa hiyo mechi 5 tumecheza, tumefungwa moja, tumeshinda 4. Lakini je, mwendelezo hii timu kila inavyozidi kusogea, matokeo timu inashindwa kupambana.
katika kucheza mechi kubwa. Yaani ndio Simba inavyoonekana sasa hivi.
Umemuona Steve Barker kule kwenye michuano ya Mapinduzi, vipi performance yake? Uwezmbeki mbinu unampa asilimia ngapi kwamba
Kimbinu mwalimu yuko vizuri, ila anaangushwa na wachezaji. Hata mwalimu mwenyewe ameongea, fitness ya wachezaji iko chini, na maana uongozi walikuwa hawana good plan katika kujiandaa kwenda kuelekea katika mashindano ya Mapinduzi, na ndio maana walitanguliza wachezaji wengi wa B, lakini mwisho wa siku baada ya kukutana na Azam ndio unaenda unawachukua tena wachezaji wakubwa, unawafanya nini? Unawajazia mle ndani. Lakini je, hawa wachezaji wakubwa walikuwa na mechi fitness ya aina gani? Ina maana wanaonekana kabisa walikuwa hawana game fitness. Wachezaji bado walikuwa katika waiting venue ya kusubiria muda wa kuungana na timu katika kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya maandalizi ya kimataifa. Kwa hiyo matokeo yake ndio unakuta maandalizi ya siku mbili, wachezaji bado miili yao haijakaa vizuri, tukakutana na Azam, Azam ambayo wako kambini muda wote, wametuadhibu.
Ni kweli mnyama Simba alikuwa anamhitaji Okello? Nyinyi kama Simba mlikuwa mnamhitaji?
Okello ni mchezaji ambaye hakuna timu yoyote ambayo haijawahi kumhitaji. Hata dirisha kubwa Simba tulimhitaji. Sijui hili dirisha dogo, lakini kwa dirisha kubwa Okello tulimhitaji. Ni mchezaji mzuri ambaye anapatikana East Africa, tena anapatikana kiurahisi. Gharama yake haizidi hata dola 200,000 300,000. Umeelewa? Lakini kitu atakachokupa ni sawa sawa na mchezaji utakayemnunua bilioni 1 ambao ni dola 500,000. Kwa hiyo huwezi ukasema Simba hawajamhitaji.
Kwa hii Young Africans ambayo inasukwa sasa hivi chini ya Engineer Hersi inaonekana itakuwa tishio sana na mtaendelea kufungwa sana GBS 4.
Huwezi ukasema itakuwa tishio. Sajili ni kitu kingine. Sawa. Kwanza bado huyo mchezaji hajapatikana. Si umeelewa eh? Inawezekana wakawa naimbwa kama walivyoimbwa wale kina Balakonte huko, afu mwisho wa siku akafanya nini? Lakini kwa staili hii tunaokwenda nayo sisi Simba na viongozi wetu na timu yetu kwa ujumla na staili wanaokwenda nayo Yanga, ina maana Yanga wameshastuka. Kama walipotea hapa hii dirisha kubwa, sisi tulitakuwa tuwe vizuri. Sawa, hii misimu minne ingekuwa imeishia hapa. Lakini sasa sisi napo tumebugi, uongozi haujatulia mpaka sasa hivi. Wenzetu washastuka, wanatoa yale makapi, wanaanza kuingiza tena wachezaji wengine wazuri. Sawa, inawezekana ikawa ikaja hata msimu huu ikawa kilio kilio kwetu kama uongozi haujafanya nini, haujatulia.
Wito wako ni upi sasa kwa viongozi wa Simba Sports Club?
Kikubwa wajitathmini. Wajitathmini, wakishindwa kujitathmini, waiachie tu, waachie watu wengine, waiachie timu, wajiuzulu tu. Kwa sababu kujiuzulu sio mwanzo ni wao. Walijiuzulu watu wengi kwenye hii Simba, walijiuzulu watu wengi Yanga, walijiuzulu watu wengi mpaka kwenye serikali kuu. Alijiuzulu waziri mkuu marehemu Edward Lowassa. Wamejiuzulu viongozi wengi, ameng'atuka baba wa taifa akaiachia nchi. Sasa wewe nani hutaki kuiachia Simba? Lakini wakiendelea kukaa timu inazidi kupotea. Kivuli chetu kilikuwa kimataifa, kimataifa, sasa hivi ndio hivyo. Nayo tayari tunaanza kufanya nini? Kupotea. Kwa hiyo kwenye ligi tunapotea, kimataifa tunapotea.
Mnyama Simba unampa asilimia ngapi kufuzu hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa?
Itategemea na uongozi utajipanga vipi. Kama uongozi utajipanga vizuri, 60% tunaweza tukafuzu. Lakini kama uongozi utaendelea hivi hivi, sawa eh? Hawaimbi slogan moja, Simba nguvu moja, basi mimi nadhani inawezekana ndio ikawa mwaka wa kwanza Simba kuingia makundi na kuto kufuzu.
Eneo gani hasa ambalo ungependa maboresho yafanyike kwenye kikosi?
Center back hapa nyuma. Umeelewa eh? Center back na goalkeeping. Eneo la goalkeeping lina shida, na hata hapa katikati namba 4 bado Simba hatuna.
Shukrani sana.
Asante sana.